Mwingine tena, wakati mzuri, jioni iliyotulia katika jiji la Mwanza, jiji lenye miamba, ukiwa na wale wale BVP online channel yako pendwa, ambapo kila siku kuletea habari mbalimbali. Na leo tuko katikati ya eneo hili la Mwanza, eneo ambalo wanashusha mizigo na kusafirisha mizigo nje ya mkoa na ndani ya mkoa hapa hapa Mwanza. Bwana, tuko katika eneo hili inaitwa kama Mkanyenye, lakini si mengine, tumekuja kumuona jamaa yetu mmoja ambaye aliweza kufanya tukio ambalo kirahisi na kiwepesi mtu kujitoa hivyo ni kazi ngumu sana, lakini sisi tumemsakanya na tumemtafuta na tumeweza kumpata na tumeweza kujua kwamba anapatikana maeneo gani na shughuli zake anazifanyia eneo gani. Basi utaweza kumuona na ataweza kukueleza mawili matatu kwa nini, na tutamhoji kwa nini aliweza kuchukua maamuzi hayo ya kuweza kujitolea kufanya tukio kama hilo. Unaweza kumwona trend katika mitandao, umeweza kumuona bwana Evans aliweza kufanya kitu ambacho ni kikubwa sana katika watoto wa kiume. Basi ukiweza kufanya jambo kama hilo ni jambo ambalo ni zuri sana. Moja kwa moja ukiwa na BVP, kumbuka huko ni mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe, ameenda kupeleka moja kwa moja kwa jamaa, alafu tunaweza kugonga naye mawili matatu. Bwana, hilo ni swala ambalo ni la kishujaa zaidi. Kameramani wangu nifuate ili tuweze kupata mawili matatu. Bwana, mambo vipi? Tukae hapa bwana. Wali. Naona tumekusakanya mpaka tumekupata,
Harakati nyingi, tunajua mihangaiko.
au sio? Bwana Evans, kamera ya BVP imekusaka, imekusakanya kila aina ya kona mpaka tumekupata. Unajua tumetembea mpaka Musoma, imekutafuta sehemu mbalimbali baada ya kuona baadhi ya tukio moja ambalo limeweza kutokea huko Sirari. Ili tukio kwanza, jitambulishe kwa wananchi ili waweze kufahamu wewe ni nani na unafanya shughuli gani na kwa nini uliweza kufanya jambo kama lile.
Kwa majina naitwa Evans Christopher Gabrieli. Ni dereva mwenye umri wa miaka 25.
Ndio.
Kiukweli tukio lile lilompata juzi ni Mungu tu amesaidia mpaka kufikia pale.
Kwanza kabla ya hapo, bwana Evans, unajua mimi mwenyewe nilipoweza kutazama ile clip, kwanza nilishtuka. Niliona kama vile ni Arnold Schwarzenegger ameingia kwenye ndinga inawaka moto, alafu ndinga inachoma. Wewe ulichukua maamuzi hayo kwa sababu gani ukaamua kuingia kwenye jambo kama lile la hatari, gari inawaka moto alafu wewe ukawasha gari na unatembea nayo?
Kiukweli mimi niseme ni ujasiri niliotumia pale, kwa sababu pale sehemu ambayo gari ilipoanza kuwaka moto ilikuwa ni sehemu ya mazingira ya watu, shughuli mbalimbali zinafanyika pale, kuna supermarket, kuna sheli. Kwa hiyo nilichukua uamuzi ule ili kuepusha ajali kubwa isitokee ikawa kubwa zaidi ya pale. Ni bora ningeweza kupoteza kitu kimoja kama ni gari, lakini yale mazingira pamoja na watu wa biashara wanafanya pale ziweze kuwa huru. Ndio maana nilifanya vile.
Haikuwa hofu kwamba gari inaungua nitakosa ajira, nitakula wapi, au labda bosi nitamueleza nini, labda hiyo haikutia hofu, ndio maana ukaamua kuingia kwenye ndinga alafu kaitoa ile gari? Sio kwamba hiyo unaosema labda ni juu juu.
Hapana, yani kiukweli kwa kuwa ilikuwa ni ajira ya mojawapo ambayo mimi nilikuwa nafanya, lakini sikuhofia hilo, ila nilichofia zaidi ni mali na mali ghafi za watu, bidhaa za watu pamoja. Yani kiukweli niliona pale tungeweza kupoteza vitu vingi na ningefanya maafa makubwa. Kwa tukio hilo lilipotokea, kiukweli hata mimi sikupenda mali za watu ziharibike. Japokuwa ni baadhi ya mizigo tu ndio ilipata changamoto, lakini na gari pia sio sana. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa vile nikaamua kuchukua uamuzi wa kuendesha gari ikiwaka moto ili kutafuta sehemu ya maji angalau wananchi waweze kusaidia zaidi.
Ana chanzo cha moto ikasababisha gari hiyo kuanza kuungua, chanzo chake ilikuwa ni nini?
Kiukweli mimi siwezi kufahamu chanzo ni nini, kwa sababu sisi tunapakia mizigo mbalimbali. Maana mizigo ambayo nilikuwa nimepakia siwezi kujua nimepakia kitu gani. Nimepakia upande wa custom ya Tanzania, na baada ya kutoka pale nilikuja nikapaki gari eneo la boda pale nje kidogo ya nani ya custom. Wakati napata chakula ndo nasikia watu wanapiga kelele, bana, gari inawaka moto huku, njoo uzime. Kwenda kuangalia nakuta gari inawaka moto. Unaona? Sasa lile tukio la pale kuwa gari inawaka moto nikapatwa na wasiwasi, maana mazingira pale sio rafiki kiukweli.
Tia kule.
Au wakati huko ndani ya ndinga sasa, kwa sababu nilikuwa nikiangalia ile clip, kuna kipindi moshi ulijaa sehemu ya mbele wakati unaikimbiza ile gari, haikukuletea effect yoyote kwamba labda kwa sababu ile ni carbon ukashindwa labda ukataharuki, labda ukashindwa hata kuona mbele kuendesha ile ndinga, lakini wewe ulikuwa na ujasiri gani mle ndani ya ile gari? Gari inawaka moto, moshi umejaa mpaka kwenye cabin ya mbele, ilikuwaje?
Kiukweli ni ujasiri mkubwa sana ambao mpaka mimi nashindwa kuelezea ni kwa nini ilikuwa vile, kwa sababu niliona kwamba ule moshi hautanizuru kwa muda ule, japokuwa ndo nilichukua maamuzi yale Inabidi nifanye vile kwa kujitolea kwa moyo wangu mmoja ili nisiweze kuharibu mali za watu.
Pandisha sauti.
Kikubwa ndo hicho. Na ndio maana nilifanya kuchukua ujasiri ule wa kuendesha gari kiwaka moto, japokuwa moshi ulikuwa umeziba ndani, lakini mimi nilitumia tu uzoefu wa kuendesha katikati ya barabara hivyo yani.
Upande wa bosi mwenye gari, yeye baada ya kufanya hivyo, maana na tumefuatilia gari kiasi chake umeiokoa. Yeye mwenye mmiliki wa gari, yeye baada ya hapo alisemaje kuhusu wewe?
Kiukweli mmiliki wa gari mpaka sasa hivi sijaweza kukutana naye kwa sababu mimi mwenyewe alikuwa amenipa kazi ni dereva mwenzangu, na ndio maana niliweza kufanya vile.
Dereva mwenzako sasa baada ya hapo yeye alisemaje kuhusu hilo jambo? Maana nadhani atakuwa ameona mlikuwa naye au yeye alikuwa hayupo pale.
Yeye alikuwepo, japokuwa naye alikuwa amepatwa na wasiwasi kwa sababu ni baadhi ya amewekeza kwenye ile gari baadhi ya fedha zake. Kwa hiyo alipata mshtuko kidogo, lakini sasa hivi anaendelea sawa na yuko fresh na anashughulika kule garage. Japokuwa tumekutana tumeongea tu mawili matatu kupongezana kwa hili na lile, basi ni
Kwa hiyo yeye alikuwa muoga kuingia kulitoa ile gari, wewe ukaingia. Hiyo vipi, anasemaje?
hiyo kuhusu hiyo mimi siwezi kusema zaidi, japokuwa yeye alisema tu ni ushujaa ambao nimeonyesha hali ya juu, na pia amenisupport kutafuta kazi sehemu nyingine, na mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zimekuwa nyingi.
Unawaambiaje Watanzania? Maana tumeona hizi siku mbili ngapi, miezi ngapi ngapi zilizopita hapa, baadhi ya matukio watu wanajitoa, wanafanya vitu vya kishujaa kama hivyo, kutoa vitu hatari kuwaokoa watu. Unawaambiaje vijana wenzako wanapoona hatari katika kujitoa kabla vyombo husika ambavyo vinahusika na masuala ya uokoaji kufika, wewe unawaambiaje?
Kwa upande wangu ningependa kuambia wasiwe waoga sana, waonyeshe tu ujasiri. Wakisha kuwa na ujasiri wa kuweza kuamua jambo na kulifanya likawezekana, itakuwa ni pongezi kwao. Na pia nipende kuwashukuru wananchi wa Sirari kwa jitihada zao. Bila wao mimi nisingefanikisha kuzima ile gari kiukweli. Walinisaidia kwa hali na mali, walijitolea kumwaga maji na kusomba michanga na kusaidia kuokoa baadhi ya mizigo. Wakanisaidia kweli kweli, sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea tu kwa Mwenyezi
Kuna watu wanasema kwamba ule moto ulikuwa ni wa kishirikina, maana ulikuwa ukimwagia maji ndio unazidi, ukimwaga mchanga ndio unazidi. Ndio maana nakuuliza ule moto ulikuwa ni moto wa chanzo kilikuwa ni nini?
Kiukweli mimi siwezi kujua. Unajua mle kuna baadhi ya mizigo mwezi kwa unapakia labda ndio ilikuwa ikiungua inakuwa vile kuzimika hawezi kuzimika kwa haraka. Kwa huwezi kujua shida ilikuwa imeanza nini, kwa sababu ni gari tu ilishtuka, ni mizigo ilianza kuwaka yenyewe. Kwa hiyo huwezi jua nilipakia nini. Kwa hiyo baadhi ya kuokoa, baada ya kuokoa pale ndio unaweza ukakuta bana nilipakia labda kuna boksi za mafuta, labda gundi za viatu, labda nini. Huwezi jua hizo ndio zinaweza kuleta affection ya moto ule kuwaka.
Bwana, tulikuwa na Evans, sisi tunapenda kumuita shujaa aliyeweza kuitoa gari ikiwa inawaka katikati ya eneo la watu ambalo lilikuwa ni hatari sana, ambalo labda lingewaka gari ikashika moto vizuri, labda ingekuwa ni hatari zaidi. Lakini mwamba huyu aliingia kwenye ndinga na akaondoka nayo ndinga ikiwa inawaka moto kama Komando John au Lambo, na akaipeleka sehemu ambayo anaweza akaizima ile ndinga. Ni jambo la kishujaa, ni jambo la maamuzi ambayo sio rahisi. Ukiwa mnyonge huwezi. Mimi mwenyewe kwanza ningeanza kwanza kujidiscuss kwanza, inakuwaje ngoma hata mlango ukikataa kufunguka, baada ya hapo ingekuwaje? Lakini mwamba huyo Evans aliamua kuingia kwenye ndinga na akaitoa ndinga katikati ya watu ikiwa inawaka, na akachimba nayo akaipeleka sehemu kwenda kuizima, ambayo ni sehemu sahihi huko Sirari. Na mwamba tumemsakanya, BVP imempata na hapa tumebonga naye. Bwana Evans, tunashukuru sana, naendelea kuwa na ushujaa huo.
Asante sana ndugu yangu. Asante sana.
Bwana, wewe ni mwamba. Ulishawahi kucheza, ulipitia mafunzo ya jeshi aina yoyote?
Kiukweli nimepitia mafunzo ya jeshi, lakini kuna jeshi la akiba mkoani Mwanza hapo wilaya ya Nyamagana.
Ndio maana huyu jamaa kumbe ni msoja. Askari yoyote bwana huwa anafanya kazi sehemu yoyote. Huyu bwana ni askari wa akiba na ndio maana aliweza kufanya hivyo. Hongera sana bwana. Hapa ilikuwa tuko na BVP online. Bwana mtazamaji, huyu ni Evans tunamwaga mpaka wakati mwingine tena, ila endelea tu kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya BVP na chaneli yako online ambayo kila siku inakuletea mambo kemkem. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe, na nyuma ya kamera ni Sambo aka San Tanzania. Mpaka wakati mwingine.